Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu wa michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni Ijumaa ya tarehe 12 ya mwezi wa 3 2021. Nitakuletea gazeti moja pekee ambalo limetrend kupitia mitandao ya kijamii, na gazeti lenyewe ni gazeti la Champion Ijumaa. Habari picha inasema hivi: kocha wa AS Vita nipo tayari kutua Yanga. Kocha wa AS Vita nipo tayari kutua Yanga. Yanga yampigia simu kocha mpya, atakiwa kuwahi Simba da. Kwamba atakiwa kuiwahi Simba da. Ikumbuka kwamba Yanga wana michezo minne katika ligi ya Vodacom Tanzania, ambao mchezo wa kwanza watacheza dhidi ya KMC, na mchezo wa pili watacheza dhidi ya Azam, na mchezo wa tatu watacheza dhidi ya Namungo, lakini pia mchezo wa nne watacheza dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo itakuwa ni dabi itakayochezwa mwezi wa 5. Lakini pia kupitia gazeti hilo hilo la Champion Ijumaa, habari tena inasema hivi: rasmi Simba yamalizana na jembe la AS Vita, ni yule aliyowasumbua Kinshasa. Gomez hesabu za kuwaua Merek zimetimia, kisa penalty achaluka Simba, kumbe Kaze bado yuko da. Hilo ni gazeti ambalo limetrend kwenye mitandao ya kijamii hii leo, gazeti la Champion Ijumaa. Je, kupitia habari picha ambazo zinapatikana katika gazeti hili, wewe una yapi ya kuzungumzia kwamba Yanga wampigia simu kocha mpya? Na hapa ukiangalia ni bosi wa GSM ambaye anahusika katika kamati ya usajili ndani ya Yanga, Engineer Hersi Said. So muda wote tutegemee kuona Yanga wakimtangaza kocha mpya ambaye anakuja kunoa kikosi hicho kwa msimu huu 2020 2021. Je, wewe una yapi kupitia gazeti hili? Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment in the comment section. See you next, bye bye.